Za halmashauri ya wilaya ya Mtama. Wasilisho langu litakuwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni utangulizi ambazo nitaongelea kuhusiana na ubunifu na usanifu wa mradi wetu. Sehemu ya pili nitaelezea kuhusiana na utekelezaji wa mradi wetu. Mheshimiwa Rais, sehemu ya kwanza, jengo letu lina mita za miraba 1400 kwa sakafu ya chini na mita 1250 kwa sakafu ya juu. So, kwa ujumla jengo letu limechukua nafasi ya asilimia 6.2 katika eneo lote la mradi. Ofisi yetu itakuwa na ofisi 56 na kumbi mbili za mikutano. Pia itakuwa na parking za kutosha kama 79. Mheshimiwa Rais, naomba nikuonyeshe muonekano wa jengo litakavyokamilika. Picha hii inaonyesha muonekano wa juu kuanzia nyuma na juu. Picha hii hapa inaonekana muonekano wa juu view, na picha hii inaonyesha muonekano wa mbele itakavyoonekana, na picha hii inaonekana muonekano wa mbele kwa mbali, na hii hapa inaonekana muonekano wa jengo kwa mbali kwa upande wa pembeni. Mheshimiwa Rais, hizi ni hatua mbalimbali ambazo tumezipitia katika utekelezaji wa huu mradi, ikiwa ni ile hatua yangu ya pili ya wasilisho. Sasa hivi tumefikia hatua hii ambayo tunafanya skimming, na tukishamaliza hatua zote jengo litaonekana kama hivi, na hapa mbele, hapa muonekano wa nyuma na pembeni itaonekana kama hivi. Hapa inaonekana muonekano wa jengo kwa juu na mandhari ya nje kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, naomba taarifa fupi ya utekelezaji. Mkandarasi ni Suma JKT Construction Limited. Msimamizi ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia kitengo chake cha huduma za kijamii na kihandisi WICO. Mshtiri ni mkurugenzi wa halmashauri ya Mtama. Gharama ya mradi ni bilioni 3.77. Chanzo cha fedha ni Serikali Kuu ya Tanzania. Pesa iliyotumika mpaka sasa ni bilioni 1.944. Pesa iliyobaki ni bilioni 1.83. Mradi ulianza tarehe 20 Novemba 2021 na tunatarajia kukamilisha mradi tarehe 30 Novemba 2023, na mpaka hivi sasa mradi uko kwa asilimia 70 kukamilika. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Asante sana Dr. Deogratias Mulungu. Mheshimiwa Rais, baada ya wasilisho hilo kwa heshima kubwa tunakuomba uje utuwekee jiwe la msingi. Okay. Tuendelee kubaki tumetulia. Mheshimiwa Rais anafanya ukaguzi kwa kuona anarudi. Ya, Mheshimiwa Nape, naomba usogee upande ule kwa sababu ndo mbunge mwenyeji. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa ametangulia. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, tunaomba utamuongoza Mheshimiwa Rais kusogeza kitambaa kushoto na kulia, na mimi nitahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi sana kwa vigelegele kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Mtama mkoa wa Lindi umewekwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 18 mwezi wa 9 2023. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, itoshe kusema kwamba tumefika mwisho wa ratiba yetu katika eneo hili linapojengwa ofisi.
Aya, tunawashukuru kwa kazi kubwa mlioifanya na ni matumaini yetu kwamba mtamaliza kama muda uliokubalika. Pale nimeambiwa ikifika Novemba mwaka huu mtakuwa mmemaliza kila kitu. Ni kweli? Ndio, eh? Haya basi, tunawapongeza kwa kazi kubwa mlioifanya Nyinyi pamoja na wasimamizi wa jengo. Asanteni sana. Asante sana.